قربت ساعة يا لها، وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها. وتنفطر الأرض من نفخة، هنالك تخرج أثقالها، ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها. تحدث أخبارها ربها، وربك لا شك أوحى لها، ويصدر كل إلى موقف يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها.
عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى سيدنا محمد سيد الوفا وعلى آله وأصحابه، أما بعد. اللهم صل على سيدنا Muhammadin وعلى آل سيدنا Muhammad. اللهم صل على سيدنا Muhammadin في الأولين، وصل على سيدنا Muhammadin في الآخرين، وصل على سيدنا Muhammadin في النبيين، وصل على سيدنا Muhammadin في المرسلين، وصل على سيدنا Muhammadin في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا Muhammad. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mola Jalla Jalaluhu kutuwafikia kukutana siku nyingine katika silsila ya durusi zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani ambazo tumezipa jina tukaziita baada al-ba'thi, baada ya kufufuliwa, durusi ambazo lengo ni kuyazungumza mambo ambayo mwanadamu atapambana nayo baada ya kufufuliwa. Na tumezungumza mengi katika mambo ambayo mwanadamu atapambana nayo akifufuliwa. Jana katika darasa yetu tulizungumza masala ya ash-shafaa, tulimalizia masala ya ash-shafaa. Tulieleza juzi shafaa nini na shafaa ziko ngapi, na je, Mtume sallallahu alayhi wasallam ana shafaa ngapi siku ya Kiyama. Jana tukamalizia katika shafaa za Mtume na tukazungumza ni mambo gani ambayo Muislamu akishikamana nayo ataipata shafaa ya Mtume, na ni jambo gani ambalo litamzuia mwanadamu kushufaia watu siku ya Kiyama. Haya tuliyazungumza katika darasa yetu ya jana, na leo biidhnihi taala tutaeleza mambo mengine ambayo kwamba yatafungamana na siku hiyo.
Leo ndugu zangu Waislamu, tutazungumza hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba siku ya Kiyama kila watu watamfuata Mungu wao. Siku ya Kiyama kila watu watamfuata Mungu wao. Kisha baada ya kumaliza hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, tuangalie je, makafiri wakati wa kupelekwa katika sirat watapelekwa vipi? Insha Allah kesho Mwenyezi Mungu akituafikia ndiyo tuizungumze sirati kikamilifu. Watukufu wa Islamu, katika mambo muhimu yatakayotokea siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kufikia jioni, tulisema ni siku ndefu ambayo kwamba urefu wake ni kama miaka 50,000 wakati wetu. Ile siku mwisho mwisho wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaamrisha viumbe kila watu wamfuate Mungu waliyekuwa wakimwabudu duniani. Wakati Mwenyezi Mungu akiwaambia watu maneno haya, watu washahesabiwa, watu washafanyiwa mizani, watu washafanyiwa kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu ameyafufua yale masanamu. Waliokuwa wakiabudu masanamu, masanamu yao yamefufuliwa, yamepangwa pale. Waliokuwa wakiabudu mizimu, mizimu yao imewekwa iko mbele pale, watu waiona. Waliokuwa wakimwabudu Firauni wataambiwa Firauni ndiye huyu Mungu wenu. Waliokuwa wakimwabudu Namrudh, waliokuwa wakimwabudu Ibilisi, waliokuwa wakiabudu ng'ombe, waliokuwa wakiabudu moto, waliokuwa wakiabudu jua, waliokuwa wakiabudu nyota, kila watu kile ambacho walikuwa wakikiabudu kitakuwa kimepangwa, vitu vyote vimepangwa mbele. Watu wataambiwa sasa kila watu waende kwa kile walichokuwa wakikiabudu kule duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yaqdumu qaumahu yawma alqiyama fa awradahum an-nar wa bi'sal wirdul mawrud. Mwenyezi Mungu amzungumza Firaun, asema Firauni siku ya Kiyama atakuwa ndiye kiongozi wa jamaa zake kuwapeleka motoni. Wanazuoni aya hii wameifanyia istidlali kwamba siku ya Kiyama kila watu watakuwa nyuma ya kile walichokuwa wakikiabudu hapa duniani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha kana yaumul qiyamati, ikifika siku ya Kiyama, adhana muadhinun, ataadhini mwenye kuadhini, atanadi mwenye kunadi, atalingania mwenye kulingania, aseme litattabi' kullu ummatin ma kanat ta'budu, kila umma ufuate kile ambacho walikuwa wakikiabudu walipokuwa duniani. Mtume asema fala yabqa ahadun kana ya'budu ghayra Allahi subhanahu wa ta'ala min al-asnami wal ansabi illa yatasaqatuna fi an-nar. Mtume asema hakuna watu ambao walikuwa wakiabudu miungu mengine asiyekuwa Allah ila watawafuata miungu yao. Watu waliokuwa wakimwabudu Firauni wataambiwa haya, mfuateni Mungu wenu. Wale watu wote watakwenda mpaka nyuma ya Firauni. Firauni atawaongoza watu wake mpaka katika moto. Yeye akifika ataingia katika moto, kisha na wafuasi wake wote wataingia motoni. Wataitwa wale waliokuwa wakiabudu mashetani, wataambiwa mashetani mliokuwa mkiabudu ni yale. Wale mabwana wafuate wale miungu yao, wale mashetani yao, mpaka mashetani wakianguka katika moto wa Jahannam, na wale wafuasi nao waanguke katika moto wa Jahannam.
Huu ndio utaratibu utakaokuweko siku ya Kiyama kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hatta idha lam yabqa illa man kana ya'budu Allaha min barrin wa fajirin wa ghubbari ahli alkitab. Mtume asema kila watu watafuata Mungu wao mpaka mwisho kabisa kutabakia watu ambao walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu. Katika wao kuna watu ambao ni waovu, miongoni mwao kuna watu ambao ni wema, lakini wale waovu kule duniani walikuwa hawaabudu kitu chengine. Yeye ni muovu, lakini alikuwa haabudu miungu mingine. Akiingia msikitini atamwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na uovu walionao. Mtume asema kutabakia watu hao, watu ambao walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu, wengine wema, wengine waovu, wa ghubari ahli alkitab, na kutabakia wale mabaki katika ahli alkitab. Yani kuna Wakristo na Mayahudi ambao hawatofuata miungu yao, na wao watabakia pamoja na wale waliobakia. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, fayud'a alyahudu, Mwenyezi Mungu hapa atawaita Mayahudi. Fayuqalu lahum, Mayahudi waambiwe, ma kuntum ta'budun, nyinyi Mayahudi kule duniani mlikuwa mkiabudu nini? Si kila watu wameambiwa wafuate Mungu wao, mbona nyinyi bado mmesimama? Mlikuwa mkiabudu nini duniani? Mayahudi waseme, kunna na'budu Uzaira ibn Allah, tulikuwa tukimwabudu Uzair mtoto wa Mwenyezi Mungu. Uzair, kuna ikhtilafu kwa wanazuoni. Uzair ni nani? Uzair ni mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu waliopita zamani. Wanazuoni wamekhalifiana. Je, alikuwa ni mtumi au alikuwa ni mja mwema? Kama walivyokhalifiana kuhusu Luqman. Je, Luqmani alikuwa ni mtumi au alikuwa ni mja mwema? Kama walivyokhalifiana kuhusu Khidri. Je, Khidri alikuwa ni mtumi au alikuwa ni mja mwema? Ikhtilafu iko. Mayahudi i'tiqadi yao kwa Uzair ni kwamba Uzairi ni mtoto wa Mungu. Mwenyezi Mungu atawauliza siku ya Kiyama, ma kuntum ta'budun, nyinyi kule duniani mlikuwa mkiabudu nini? Mbona hamjamfuata Mungu wenu? Mayahudi watamwambia Mwenyezi Mungu, kunna na'budu Uzair ibn Allah, sisi tulikuwa tukimwabudu Uzairi mtoto wa Mungu, tulikuwa tukimwabudu Uzairi mtoto wako. Vipi utatwambia tufuate Mungu wetu wakati sisi tulikuwa tukimwabudu mtoto wako? Watasikia sauti ikiwaambia, kadhabtum, mumesema urongo. Mattakhadha Allahu min sahibatin wala waladin, Mwenyezi Mungu hana mke wala Mwenyezi Mungu hana mtoto, nyinyi warongo. Wataulizwa Mayahudi, famadha tabghun, sasa mwataka nini? Hamjakwenda kwa miungu wenu, mwataka nini hapa? Wale mabwana Mayahudi watamwambia Mwenyezi Mungu, atishna ya Rabbi, tumeshikwa na kiu. Na tumeeleza katika durusi za nyuma ya kwamba siku ya Kiyama kutakuwa na kiu ya ajabu, kiu ambayo mwanadamu hajawahi kushikwa na kiu hiyo. Maji yatakayokuweko ni mabirika ya mitumi, na kila watu watakunwa katika birika la mtumi wao, na sisi ummatu Muhammad tutakunwa katika birika la mtumi wetu. Fanya bidii ndugu yangu Muislamu, usikose nafasi ya kunwa maji katika birika la mtumi, kwa sababu ukinwa hutoshikwa na kiu tena baada ya hapo. Usipokunwa maji hayo utaendelea kushikwa na kiu milele ya milele. Wataulizwa Mayahudi, madha tabughun, mwataka nini? Mayahudi watamwambia Mwenyezi Mungu, atishna ya Rabbana, tumeshikwa na kiu, fasqina, tupe angalau maji ya kunwa ya Rabbi. Mtume asema fayusharu ilaihim, watapewa ishara, Wataambiwa ala tariduna, si mwende kule mkanwe maji. Wataelekezwa mahali maji yale kule ndeni mkanwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fayuhsharuna ila an-nar kaannaha sarabun yahtimu ba'daha ba'dan fayatasaqatuna fi an-nar. Wale mabwana wakishiriwa, wakiambiwa maji yale kule, wakigeuza macho yao wataona kweli kuna maji, kumbe si maji, ni mangati. Wale mabwana watakwenda wakiifikia ile mangati, na tumeeleza nyuma mangati nini. Wakifikia pale mahali kumbe ni moto, watakuwa wakianguka motoni Mayahudi. Kutabakia nani? Manaswara, Wakristo. Mwenyezi Mungu atawaita Wakristo, wataambiwa ma kuntum ta'budun, duniani mlikuwa mkiabudu nini? Mbona hamjafuata Mungu wenu? Manaswara watamwambia Mwenyezi Mungu, kunna na'budu al-Masiha ibn Allah, sisi tulikuwa tukimwabudu Masihi mtoto wako. Kwa hivyo tuende wapi wakati sisi tumemwabudu mtoto wako? Mwenyezi Mungu awaambie, kadhabtum, mumesema urongo. Mattakhadha Allahu min sahibatin wala waladin, Mwenyezi Mungu hana mke wala hana mtoto. Kwa hivyo nyinyi manaswara ni warongo. Wataulizwa kama walivyoulizwa Mayahudi, madha tabghuna, mwataka nini? Wamwambie Mwenyezi Mungu, atishna ya Rabbana, tumeshikwa na kiu, fasqina, tupe maji ya kunwa. Mwenyezi Mungu awambie, nendeni maji yale kule. Wale mabwana wakiangalia waone kweli kule kuna maji, waone ile mangati kama mfano wa maji. Wakifika manaswara ni moto wa Jahannam, waanguke ndani yake. Mayahudi na manaswara wote kazi yao imekwisha. Watakaobakia Mwenyezi Mungu atawafanya nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hatta idha lam yabqa illa man ya'budu Allah ta'ala min barrin wa fajirin, kutabakia watu ambao kweli walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu, vema na waovu. Hawa waovu pamoja na uovu wao hawakuabudu kitu chengine, hawa wema na wao hawakuabudu kitu chengine, watabakia wao tu. Hakuna Yahudi, hakuna Naswara, hakuna aliyekuwa akiabudu masanamu, hakuna aliyekuwa akiabudu mizimu, hakuna aliyekuwa akiabudu jua. Kutabakia watu walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, miongoni mwao ni wema na miongoni mwao ni waovu. Mtume asema ikifikia hapa, atahum rabbul alamin, Mwenyezi Mungu atawadhihirikia. Mwenyezi Mungu hapa atawadhihirikia hao waliobakia, atawadhihirikia. Mtume asema fi adna suratin min allati raauhu fiha, atawadhihirikia katika sura ambayo sio waliomuona nayo Mwenyezi Mungu. Wakati mwanadamu akihukumiwa, akifanywa mizani, atamuona Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu atamdhihirikia kwa namna nyingine, namna ya utisho, namna ya jalal. Hapa Mwenyezi Mungu atawadhihirikia hawa watu kwa namna nyingine, lakini kwa namna ambayo Mtume asema fi adna, yani kwa namna ambayo watakuwa ni duni, si kama ile walioiona mwanzo, namna ambayo kwamba iko chini. Mwenyezi Mungu awaulize, na wale mabwana hawajui kwamba anayewauliza ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewadhihirikia kwa namna nyingine, watakuwa hawajui kwamba anayewauliza ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awaulize hawa watu, famadha tantadhiruna, nyinyi mwongojea nini? Si Mayahudi washafuata Uzair, si Wakristo wamemfuata Masihi, wamekwenda kunywa maji, na nyinyi mwongojea nini hapa mliobakia? Mtume asema Mwenyezi Mungu awaulize, famadha tantadhirun tattabi'u kullu ummatin ma kanat ta'bud, kila watu hata nyinyi pia mfuateni yule mliyekuwa mkimwabudu. Wale mabwana wamwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbana faraqana an-nasu fi dunya afqara ma kunna ilayhim walam nusahibuhum. Wale mabwana watajitetea, watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sisi kule duniani watu walitupiga vita, tulikuwa tukiwahitajia watu, watu walikuwa hawatutaki, Kwa sababu tulikuwa tukimwabudu huyu Mungu ambaye leo watuambia tuende kwake, tuende kwa nani? Wakati sisi jamaa zetu walituepuka kwa sababu ya kumwabudu Mungu mmoja. Mazungumzo haya yaendelea, na hawa mabwana Mtume asema hawajui kuwa wazungumza na nani? Wazungumza na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambie wale mabwana, ikiwa huyu Mungu ambaye mlikuwa mkimwabudu hamumjui ni vipi, basi ana rabbukum, mimi ndiye Mola wenu. Ndugu yangu Muislamu, nataka urudi nyuma. Tumesema Mwenyezi Mungu atawadhihirikia kwa namna ambayo sivyo alivyowadhihirikia mara ya kwanza. Kwa hivyo wale mabwana wazungumza na Mungu hawajui kwamba wanaezungumza naye ni Mwenyezi Mungu. Atawaambia ana rabbukum, basi mimi ndiye Mungu wenu. Wale mabwana waseme na'udhu billahi minka la nushriku billahi shay'an, na'udhu billahi minka la nushriku billahi shay'an, na'udhu billahi minka la nushriku billahi shay'an. Twajilinda Mwenyezi Mungu na wewe utawezekana vipi kwani Mungu wetu? Hatuwezi kumshirikisha Mungu wetu, wewe sio Mungu wetu. Wakati ni Mwenyezi Mungu, lakini hawaku ile kama tulivyozungumza, amewadhihirikia kwa namna nyingine. Na'udhu billahi minka la nushriku billahi shay'an. Mtume asema hatta inna ba'dahum la yakadu an yanqaliba. Mtume asema hawa mabwana watafitinika katika hii hali walionayo, watapatwa na fitna mpaka wengine watakaribia kubadilika, waseme basi Mungu wetu wewe. Watakaribia kubadilika wengine, wamwambie basi haya Mungu ni wetu ni wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu awaulize wale mabwana, awaulize fahal bainakum wa bainahu ayatun fata'rifunahu biha, je, kuna alama yoyote kwamba mkimwona Mungu wenu mtamjua? Iko alama? Wale mabwana watasema naam, ndiyo tunayo alama kwamba Mwenyezi Mungu tukiiona hiyo alama sisi tutajua kwamba huyu ndiye Mungu wetu. Mtume asema fayukshafu an saqi. Ukisoma kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atadhihirisha ile kudara yake. Mwenyezi Mungu atadhihirisha ule uwezo wake siku kama hii. Wale mabwana wakiona kudara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume asema fala yabqa man kana yasjudu lillahi min tilqa'i nafsihi illa adhina Allahu lahu bisujud. Wale wote ambao kule duniani walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, walikuwa hawaabudu kitu kingine, walikuwa wakisujudu duniani, wakiona ile kudra ya Mwenyezi Mungu wote watasujudu. Mtume asema wala yabqa man kana yasjudu ittiqaan wa riyaan illa ja'ala Allahu dhahrahu tabaqatan wahida. Watakaoshindwa kusujudu siku hiyo ni wale ambao Mwenyezi Mungu ataifanya hii sehemu ya mbele ya tumbo na sehemu ya mgongo ataifanya ni sehemu moja, hana sehemu ya mbele wala sehemu ya nyuma. Anasema kullama arada an yasjuda kharra ala qafa, kila akitaka kusujudu yuanguka kwa kishogo, kila akitaka kusujudu yuanguka kwa kishogo. Ndugu zangu, hapa tupata faida kwamba msikitini Mwenyezi Mungu inshallah ataijalie swala zetu ziwe ni makbula. Huku kuja msikitini na kusujudu na kuswali, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakapodhihirisha ile kudara yake, na sisi tutakuwa ni miongoni mwa watu ambao wataweza kwenda kusujudu inshallah. Wale ambao hawaswali, wale ambao waona uzito ili paji lao kuliweka chini katika ardhi, waseme subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, siku hiyo wakiona ile kudra ya Mwenyezi Mungu watajaribu kusujudu, lakini kila wakitaka kusujudu watajikuta wameanguka kwa kishogoni. Yauma Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'una, hawatoweza. Kwa nini wasiweze kusujudu? Kwa sababu duniani sijida ilikuwa si mazoea yao, pamoja na kwamba hawakuabudu kitu chingine. Mtume asema thumma yarfa'una ru'usahum, kisha hawa mabwana watainua kichwa, wale waliosujudu watainua vichwa vyao. Wakiinua vichwa waone Mwenyezi Mungu amewadhihirikia kwa ile namna ambayo alikuwa amewadhihirikia kuanzia mwanzo. Mwenyezi Mungu awaambie, ana rabbukum, mimi ndiye Mola wenu, nilikuwa nawatia mtihani, nilikuwa nawafanyia ikhtibari, lakini mimi ndiye Mola wenu. Mtume asema binadamu wote ambao wako mahali hapo waseme anta rabbuna, wewe ndiye Mola wetu mlezi ambaye twamjua. Kisha Mtume alayhi salam asema baada ya hapo, thumma yudrabu aljisru ala jahannam, kisha kuwekwe bridge kuanzia pale ambapo mabwana wako, kuwekwe bridge mpaka katika moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwekwe bridge juu ya moto wa jahannam. Naam, pepo ile, na hii ndio maana ya sirati kama tutakapokuja kuizungumza. Pepo ni ile, lakini sharti ya kwenda kuingia peponi kuna sirati. Ile sirati iko juu, moto wa jahannam uko chini. Ukiteleza ukianguka, waanguka katika moto wa jahannam. Iwekwe sirati sasa, waambiwe hawa watu hawa, piteni. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu waanze kupita, huku watu wasema Allahumma sallim, ewe Mola nisalimishe. Ndio watu wapita kwenye sirati hivyo, Allahumma sallim, Allahumma sallim. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na mmoja katika masahaba, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hii jisri nini? Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia ni briji ambalo kwamba ni kama la chuma, briji ambayo kwamba ndani ya hiyo briji kuna miba, katika hiyo briji kuna zile kalaliba, kuna vijikamba ambavyo ukitembea mara hukukota vikakuangusha, kuna khatatif, kuna vitu ambavyo kwamba mara vitakunyakua. Yani kuna vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema vitu hivi vitawazuia baadhi ya watu kupita. Kisha Mtume akagawanya, akasema hili kundi wakati likielekea katika pepo kwenye sirati, wakati chini ni moto wa jahannam, Mtume asema fayamurru almu'minuna katarfi alain, wale waumini wa kweli watapita kama pepesi ya jicho. Hii jicho hili kufumba na kufumbua, waumini washaingia peponi, wamepita katika sirati. Mtume asema wakalbarqi, kuna wengine siku hiyo watapita kama umeme, yani taban wamekwenda, lakini uharaka wao si kama wale waliokwenda kama pepesi ya nini, ya jicho. Mtume asema kuna wengine watakwenda katairi, ni kama ndege anavyoruka. Taban wameingia peponi kwa uharaka, lakini wameshindwa na wale waliotangulia. Mtume alayhi salam asema wengine watakwenda kaajawidil khayli, ni kama wale farasi wanaokwenda mbio mbio, farasi wameingia peponi. Mtume asema wengine watakwenda kama kipando cha kawaida, ili kama mtu ambaye amepanda farasi yuwatembea na yeye mwendo wa kawaida, lakini ndio yuenda wapi? Yuenda peponi. Mtume asema fanaji, katika hawa watu watakaoitumia hii sirati, kuna wengine wataokoka, musallamun, watasalimishwa. Kuna wengine makhdush, watakwaruzwa kwaruzwa na ile miba, watakwaruzwa kwaruzwa na ile chuma, lakini Mtume asema mursal, kisha wataachiliwa waingie peponi kwa sababu wana madhambi kidogo. Mtume asema kuna wengine wa makdusun fi nari jahannam, kuna wengine ambao watashindwa kuipita ile sirati, wataanguka katika moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atusalimishe na moto wa jahannam. Sasa hii ndugu zangu Waislamu ndio hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Asema siku ya Kiyama kila watu watafuata yule Mungu waliyekuwa wakimwabudu hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusimshirikishe na kitu chochote, tuende siku ya Kiyama na sisi tuwe Mungu wetu ni mmoja na tuwe ni wepesi kupita katika sirati kama hii ambayo insha Allah katika darasa yetu ya kesho tutakuja kuizungumza kwa urefu kwamba sirati nini, na tutakuja kuzungumza kesho ni amali gani ambayo Muislamu akishikana nayo leo atakuwa ni mwepesi kupita katika sirati. Tumesema kuna watu ambao watapita kama umeme, kuna watu ambao watapita kama kufumba na kufumbua. Ni amali gani ambayo leo ukishikamana nayo siku ya Kiyama wakati wa sirati utapita kama kufumba macho? Ni amali gani? Ndugu zangu Waislamu, je, makafiri siku ya Kiyama wataingia vipi motoni? Haya ndio masala ambayo nataka tumalizie nayo katika siku yetu ya leo. Makafiri motoni wataingia vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza takriban sura 7 za namna makafiri watakavyoingia motoni. Sura ya kwanza, Mwenyezi Mungu asema makafiri watapelekwa motoni kakutahani almashia, kama kundi la mbuzi waliotoka malishoni au wanaokwenda malishoni. Wale mbuzi au kondoo unavyowaona wamefuatana, basi na hama bwana watakwenda hivi hivi. Mwenyezi Mungu asema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, wale makafiri watapelekwa motoni hali ya kuwa ni makundi makundi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema yauma yudauna ila nari jahannama daa. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wa yauma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nar fahum yuzaun, watapelekwa kwa makundi makundi makafiri katika moto wa Jahannam. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili watakayopelekwa nao makafiri katika moto wa Jahannam, watapelekwa hali ya kuwa watu watambaa kwa uso. Kuna makafiri ambao wataingia motoni hali ya kuwa watambaa kwa uso. Mwenyezi Mungu asema alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannam ulaika sharrun makana wa adallu sabila. Alikuja sahaba kwa bwana Mtume, Mtume anamwambia Mtume, ya Rasulullah, kaifa yuhsharu alkafiru ala wajhi, vipi kafiri wakati akipelekwa motoni atapelekwa huku yuatambaa kwa uso wake? Mtume alayhi salamu akamwambia, alaysa alladhi amshahu ala rijlaihi fi dunya qadirun ala an yumshiyahu ala wajhihi yawm alqiyama, kwani yule Mungu ambaye kule duniani alimfanya akatembea kwa miguu, si yuwaweza siku ya kiyama kumfanya mtu yule yule atembee kwa kutambaa? Hivyo hii ni sura ya pili ya makafiri ambao kwamba watapelekwa hali ya kuwa watambaa. Kisha ndugu zangu Waislamu, kutambaa haitoshi. Makafiri kutambaa siku ya kiyama haitoshi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema watatambaa hali ya kuwa ni vipofu, hawaoni, macho watakuwa hawana. Watatambaa katika aya Mwenyezi Mungu asema ni bukman, ni mabubu, hata kuzungumza hawawezi. Watatambaa hali ya kuwa ni summan, ni viziwi, hata wakiambiwa hawasikii. Soma aya Mwenyezi Mungu asema wanahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Mashukio yao yatakuwa ni moto wa Jahannam. Kila moto ukitaka kuzimika, Mwenyezi Mungu atauzidisha uwake kwa sababu ya kuwachoma watu kama hawa. Hii ni sura ya pili. Sura ya tatu ambayo makafiri watakusanywa nayo katika moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu asema atawakusanya wao na wale waliokuwa wakiwaabudu, kama tulivyotangulia kuzungumza, wote watiwe katika moto wa Jahannam. Soma aya, Mwenyezi Mungu asema uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum wama kanu ya'buduna min dunillah fahduhum ila siratil jahim. Hii ni sura ya tatu. Sura ya nne ambayo makafiri watakusanywa nayo kupelekwa katika moto wa Jahannam, watapelekwa hali ya kuwa wameshindwa nguvu, Hawana la kufanya kwa madhambi walioyafanya. Soma aya Mwenyezi Mungu aliposema, qul lilladhina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam wa bi'sal mihad. Sura nyingine ambayo kwamba watapelekwa nayo katika moto wa Jahannam, watapelekwa hali ya kuwa masikio yao yasikia alama vitu vinavyogongwa. Masikio yao yasikia kama kwamba kuna vyuma vya gongwa, yani kuna fujo fulani waisikia katika masikio yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Ule moto siku ya Kiyama ukiwaona makafiri wale waletwa, Mwenyezi Mungu asema sami'u laha, ule moto kule uliko utakuwa tayari umekasirika, utakuwa tayari watoa sauti. Zile sauti hawa mabwana watakuwa wakisikia kwenye masikio yao ni kama kwamba kuna vitu vya gongwa, waisikia sauti ya moto, moto ambao kwamba wenda kuingia, moto ambao tayari umekasirika. Sura nyingine kumalizia mazungumzo yetu ambao kwamba watafufuliwa nayo makafiri kwenda katika moto ni sura ya majuto. Majuto ambayo hayatosaidia. Yani watu wapelekwa motoni siku hiyo hali ya kuwa watu wajuta, natamani na mimi ningelikuwa nimeshika njia yake na fulani, na mimi leo ningelikuwa mahali fulani. Soma aya Mwenyezi Mungu asema, walau tara idh wuqifu ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Wakati wamesimamishwa katika mlango wa moto watasema, jamani, na sisi twatamani lau turegeshwe tena duniani tukafanye mambo mazuri, wala tusikadhibishe aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, waraa almujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha walam yajidu anha masrifa. Watauona moto na watatafuta njia ya kujiokoa katika moto kama ule, watakuwa hawana njia. Ya mwisho ni kuwa makafiri watapelekwa motoni hali ya kuwa wasukumwa. Watapelekwa motoni hali ya kuwa malaika nyuma yao wawasukuma. Yani hata mtu akijaribu kusimama yuwasukumwa aelekee katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu asema, fadkhulu abwaba jahannama khalidina fiha fabisa mathwal mutakabbirin. Watukufu ndugu zangu, hii ni siku kama tunavyozungumza mara kwa mara, ni siku ambayo iko mbele ya maisha yetu, siku ambayo hakuna mwanadamu atanufaika ila na kile ambacho amekitanguliza leo. Ikiwa ni kizuri, siku hiyo utaona matunda yake, na ikiwa unachokifanya leo ni kiovu, ujue ya kuwa matunda yake utayaona siku hiyo. Mwenyezi Mungu inshallah atupe amali mzuri, amali ambazo zitakuwa ni sababu yetu sisi kuona wepesi siku hii ya Kiyama, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie katika haya tunayoyafanya. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا، وكن لنا حيث كنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله.